Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Kwa faida ya mtazamaji anaangalia kupitia MPODATV, nazungumza na nani?
Nazungumza na Veronica John.
Mbona umependeza hivyo?
Kawaida yangu kupendeza.
Ni kawaida yako kupendeza. Okay, tukiamini Veronica, ni kitu gani ambacho unakifikiria mwaka huu 2026?
Nafikiria mengi.
Ndio. Cha kwanza?
Nawishi mwaka huu kabla hujaisha niwe nimefungua biashara yangu.
Biashara yako. Lakini nimeona baadhi pale kama umefungua fremu ya kuuza gesi, ni wewe?
Hapana, pale nimeajiriwa tu.
Umeajiriwa. Wewe unatamani kuwa na biashara ya kwako?
Eh, natamani.
Okay, unafikiri katika mwaka 2025 uliopita ni kitu gani ambacho ulikuwa umefeli au ulikuwa umekiwazia lakini ukaona umeshindwa kukipata katika ndoto zako? Katika mwaka huu 2026 hasa ni nini ukiacha tu na swala la biashara?
Katika mwaka 2025 kitu ambacho nilifeli vingi.
Na nani alikufelisha?
Hapana, siwezi kumsema. Ila mimi naamini tu ni katika changamoto ambazo tume
Tumeumbiwa wanadamu, tunaamini kwamba kila mtu ana madhaifu yake, changamoto zake, lakini katika kuona kwamba yale madhaifu na changamoto ni kitu gani ambacho hasa sasa katika mwaka wa 2026 au kuacha na mambo ya nyuma 2025, unafikiri katika swala la kufungua tu biashara, je, labda tu nikuulize swali, umeolewa?
Hapana.
Kwa nini bado hujaolewa?
Na
Mchumba yupo?
Mm?
Mchumba yupo?
Ah, mchumba yupo.
Kwa nini sasa mshawishi ili mkamaliza jambo?
Hamna. Unajua ndoa sio kitu rahisi. Kwa hiyo Sitaki kuchukulia kiurahisi namna hiyo, na wakati wanasema kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Mnajipanga. Asante sana Veronica.
Haya, asante kushukuru.
Okay, kwa faida mtazamaji, angalia kupitia MPODATV kama uliweza kumsikiliza Veronica, ni mwanamke ambaye anajiamini, lakini pia kwa kuona mtazamo wake mwaka huu 2026 kuona kwamba anatamani afungue biashara kubwa sana na ili aweze kuongeza mafans katika ile biashara ambayo anayoiwazia. Tuwezi kujua ni biashara gani, lakini pia kwa matumaini ya 2026 Mwenyezi Mungu amfanyie kila wepesi katika safari yake na kila ambacho amekiwazia ili mwisho wa siku aweze kufikia ndoto. Lakini tukiacha na dada Veronica, tuko na dada mwingine hapa kapendeza kinoma noma. Labda tuweze kupata faida. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona umependeza?
Kawaida.
Ni kawaida yako. Okay, tukiamini kama ni mwanamke wa shoka ambaye mwanamke unajiamini, ni kitu gani ambacho unakifikiria wewe katika maisha yako?
Yapo mengi ninayofikiria.
Kama moja kubwa zaidi ndio tunalohitaji sisi. Tarajia kuingia katika ndoa kubwa eh?
Ah, hapana, mimi kwa kusema kweli kufikiria ndoa ni bado.
Bado. Okay, sasa kwa faida ya mtazamaji anaangalia kupitia MPODATV, nazungumza na nani?
Unazungumza na Sadras Kapanduka.
Nani?
Sadras Kapanduka.
Sadras.
Yeah.
Tunaamini Sadras, wewe ni mwanamke ambaye unajiamini, lakini wakati mwingine unatamani kuvifikiria vitu vingi sana, lakini katika mwaka 2025 kuna vitu uliviwazia labda uwe navyo, lakini umefeli. Unahisi ni kitu gani ambacho kilikufelisha?
Yeah, niliwazia kuwa na mpenzi bora, maisha bora. Yaani ni hivyo tu, niliwazia kuwa nipate mpenzi fulani hivi tutakayejenga maisha amazing fulani. Tutaenjoy, tukafungua biashara yetu, yani no kusumbua wazazi.
Okay, sasa mwaka huu 2026 sasa ndio umefikia huu mwaka. Unafikiri kwamba unaweza kufikia kile ambacho unafikiri kwamba ulichofeli mwaka 2025? Je, mpenzi sasa hivi akapatikana mpenzi bora?
Yeah, mpenzi bora naweza nikampata na anaweza akapatikana.
Okay, pamoja sana kwa dao, nadhani kitu kizuri kabisa ambacho amekizungumza, lakini kwa kuamini kama wewe mtazamaji mwenye fikra mzuri kabisa katika mwaka 2025, lakini mwaka huu 2026 uweze kufikia mafanikio na malengo makubwa sana. Lakini kwa neno la mwisho ambao kuna baadhi ambao wadada wengine wao au hawajipendi, yaani hawajipendi, hatujajua sababu ni nini, labda unafikiri kwamba wadada namna hiyo unapenda kuwashauri nini?
Mimi ninachoshauri ni kwamba inatakiwa dada tujipende na tujitunze, kwa sababu hakuna mwanaume yoyote ambaye anahitaji msichana ambaye ajipendi na kujitunza. Mwanaume yoyote anavutiwa na msichana ambaye anajitunza na kujipenda. Yaani kujipenda kwako ndio kupata kwako mafanikio. Kwa hiyo wote nilikuwa na washauri tujitunze na kujipenda.
Asante sana. Shukrani sana.